Watanzania hatujawahi kuumia hivi, hatujawahi kuteseka hivi. Mimi personally nimeshazika baba ambaye ndo alikuwa kila kitu kwangu dunia hii. Wanaonijua wanajua baba yangu ndo alikuwa kila kitu. Nimeshazika baba, nimeshazika mama, ila hii wiki iliyoisha ndo ilikuwa wiki ngumu ambayo nimewahi kuexperience kwa maisha yangu. Gen Z, naona kila kitu mnachopanga kufanya. Naona message zenu. Hamkosei, hamkosei, mko sahihi. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma. Wameua ndugu zetu. Samia kaua ndugu, Samia Suluhu kaua Watanganyika. Hakujali umeandamana hujaandamana, alikuwa anaua tu Watanganyika bila kujali. Hii ni chuki. Hatuwezi kuwa na rais aliyetuua. Hatuwezi kukubali kuwa na rais aliyetupiga risasi za vichwa kwa kudai haki. Kawapiga. Unajua kuna ile kwamba labda angetaka tu kuwa deter. Labda hii sio kwamba alitaka kuwa deter. Hii alitaka kuwaua, alitaka kusend message. Hatuwezi kukubali. Nyerere, kina Nyerere wangekubali, bora tumwache tu huyu mkoloni. Leo tungekuwa wapi? Hatuwezi kukubali. Watoto wetu, wajukuu zetu hawawezi kuja kukuta nchi hii. I'm trying to be strong. I'm trying. Kuna siku nitaongea na nyinyi. Siku nitaongea na nyinyi baada ya ukombozi, sababu ukombozi unakuja. Trust me, niliwaambia before na ninawaambia tena, hakuna urais wa Samia. Haupo. Sio baada ya kuua Watanganyika kwa kiasi hiki. Ndugu zangu, Samia kaua mpaka sasa hivi. Mimi dada yenu wa taifa mnanijua, sinaga fake news. Sinaga ku create uongo uongo ili sijui nimdidimize nani. Na mnanijua hata kipindi nafanya umbea mnanijua nilikuwa nikiandika habari alafu nikipata habari ya ukweli narudi nawaambieni guys, hii habari kuna correction, kwa sababu mimi sijawahi kutaka kuwaambieni uongo. Na hii ndio maana leo nina influence kwa Tanzania, ni kwa sababu huwa nahakikisha nawapa habari ya ukweli, sio habari naotaka mimi kuitengeneza mimi, ya ukweli. Na ndio maana kipindi chote cha kampeni za CCM walishindwa. Niliwaambia before na ninawaambia tena, hakuna urais wa Samia, haupo. Sio baada ya kuua Watanganyika kwa kiasi hiki. Ndugu zangu, Samia kaua mpaka sasa hivi. Mimi dada yenu wa taifa mnanijua, sinaga fake news, sinaga ku create uongo uongo ili sijui nimdidimize nani. Na mnanijua hata kipindi nafanya umbea mnanijua nilikuwa nikiandika habari alafu nikipata habari ya ukweli narudi nawaambieni guys, hii habari kuna correction, kwa sababu mimi sijawahi kutaka kuwaambieni uongo. Na hii ndio maana leo nina influence kwa Tanzania, ni kwa sababu huwa nahakikisha nawapa habari ya ukweli, sio habari naotaka mimi kuitengeneza mimi, ya ukweli. Na ndio maana kipindi chote cha kampeni za CCM walishindwa kupambana na habari zangu, kwa sababu nilikuwa nazileta kwa facts. Na nilihakikisha kipindi cha kampeni kila habari nayoileta nimejidhatiti kwamba hawawezi kuirefute. Na leo nawaambieni Watanzania, Nawaambieni leo, mimi mwenyewe najiona kama nime underestimate kwamba sijatoa kiasi kikubwa kinachotakiwa kutolewa. Nawaambieni mimi dada yenu wa taifa, Samia kaua zaidi ya Watanzania 10,000. Gen Z zaidi ya 10,000 kaua Samia. Hii nawaambieni dada yenu, kuna siku mtaiprove, siku Samia akitoka nje ya madaraka, pale familia zitakapoweza kutoka public na kusema majina na kusema watu waliopotea, watu wakiweza kutoka, mtaona dada yenu nilikuwa naambia kweli, Samia kaua zaidi ya Gen Z 10,000. Kule Tunduma na Mbeya ndo kaua wengi. Tunduma ndo wameuliwa wengi. Tunduma na Mbeya alikuwa anaingiza askari nyumba kwa nyumba, wanasaka watoto wa kiume, wanawapiga risasi. Huyu sio rais ndugu yangu, huyu sio rais ndugu zetu. Samia sio rais, huyu ni adui wa Tanzania. Na kwenye katiba ijayo tutakayoipata, tunaipata katiba mpya, katiba ijayo tunayoipata lazima iweke kwamba akifa rais madarakani ni miezi 6 tu, lazima uchaguzi urudiwe ndani ya miezi 6. Na kwenye hiyo miezi 6 huyo vice president aliyochukua urais haruhusiwi kufanya appointments zozote, ili asifanye ushenzi aliofanya Samia. Nao nilikuwa simwamini Polepole alivyosema Magufuli kauliwa, na sikumwamini kwa sababu Polepole nilikuwa nimemchukia sana kipindi cha Magufuli, na nilimchukia. Watanzania mpaka leo hamnielewi why nilichukia kipindi cha Magufuli. Nilichukia kipindi cha Magufuli sababu nilijua atakayefuata baada ya Magufuli naye atajaribu kuwa dikteta. Sasa hivi tumepata dikteta ambaye anawachukia Watanganyika. Yeah? No matter what. Naomba Gen Z nchi nzima, wa mama, wa baba mliozika watoto, ndugu jamaa na marafiki mliozika watu, msikubali kutii. Msikubali kutii, kwa sababu mkisha kubali kutii, mjue na watoto wenu watakuta hii hayo hayo. Hatukubali kutii. Lazima Tanganyika iwe huru. Na ndugu zangu, msinione kimya, siposti huko, napambana. Napambana. Na sio mimi tu napambana, wengi wanapambana, wengi wanapambana zaidi hata mimi. Wengi ni vile hawana majina, kila mtu anapambana. Hii issue haina kiongozi, haina mtu anayefanya the most, haina star, haina. Mimi msinichukulie kama mimi ndo niliyefanya chochote au mabadiliko, msinichukulie. Mimi niko hapa kwa sababu Watanzania mko nyuma yangu. Mimi niko hapa naonekana napambania Tanzania kwa sababu nyinyi mna support nachosema. Bila nyinyi mimi I'm nothing. Ndio maana siwaelewagi wasanii wenu. Bila nyinyi wale ni nani? Ni nani wale? Leo mnapigwa risasi mnakufa, wale wasanii wenu wanapost video nyimbo zao kama kawaida. Wanatoa tu matamko ya kipumbavu. Kama nimewakwaza samahani, kama umewakwaza samahani. Watu wamezika ndugu marafiki. Can you imagine kama Alikiba, Diamond Platnumz wangesimama miezi iliyopita wakasema, Watanzania tupambane, tunaonewa. Watanzania tupambane, huu uchaguzi sio. Kwa nini huyu anafunga watu wengine wasipambanie Uraisi? Kwa nini wagombee kina Diamond? Imagine kina Diamond, kina Zuchu, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Marioo, kina Nandy, kina Billnass, kina wapumbavu wengine wote wale Walamata, ni si wale wasanii wa Malamata. Imagine wale wote wangesimama, wangesema Tanzania tusikubali huu utekaji wa Tanzania, no matter what. Naomba Gen Z nchi nzima, wa mama wa baba mliozika watoto, ndugu jamaa na marafiki mliozika watu, msikubali kutii, msikubali kutii, kwa sababu mkisha kubali kutii mjue na watoto wenu watakuta hii hayo hayo. Hatukubali kutii, lazima Tanganyika iwe huru. Na ndugu zangu, msinione kimya, siposti huko, napambana, napambana. Na sio mimi tu napambana, wengi wanapambana, wengi wanapambana zaidi hata mimi. Wengi ni vile hawana majina, kila mtu anapambana. Hii issue haina kiongozi, haina mtu anayefanya the most, haina star, haina. Mimi msinichukulie kama mimi ndo niliyefanya chochote au mabadiliko, msinichukulie. Mimi niko hapa kwa sababu Watanzania mko nyuma yangu. Mimi niko hapa naonekana napambania Tanzania kwa sababu nyinyi mna support nachosema. Bila nyinyi mimi I'm nothing. Ndio maana siwaelewagi wasanii wenu. Bila nyinyi wale ni nani? Ni nani wale? Leo mnapigwa risasi mnakufa, wale wasanii wenu wanapost video nyimbo zao kama kawaida. Wanatoa tu matamko ya kipumbavu. Kama nimewakwaza samahani, kama umewakwaza samahani. Watu wamezika ndugu marafiki. Can you imagine kama Alikiba, Diamond Platnumz wangesimama miezi iliyopita wakasema Watanzania tupambane, tunaonewa. Watanzania tupambane, huu uchaguzi sio. Kwa nini huyu anafunga watu wengine wasipambanie urais? Kwa nini wagombe kina Diamond? Imagine kina Diamond, kina Zuchu, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Marioo, kina Nandy, kina Billnass, kina wapumbavu wengine wote wale Walamata, ni si wale wasanii wa Malamata. Imagine wale wote wangesimama wangesema Tanzania tusikubali.
Gen Z mko sahihi. Sasa ni video ambayo imefanywa na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, na ni tamko la Mange. Ameweka kile ambacho tunachokiita caption kwenye video hii ya takriban dakika 14 na sekunde kadhaa. Sasa kwenye video hii Mange Kimambi ameongea kwa machungu zaidi. Anaongea kuhusu vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika nchini Tanzania kabla na vile vile wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Mange Kimambi anasema kuwa Watanzania wameumia na wameteseka vibaya zaidi. Sasa yeye anasema kuwa aliwapumzisha wazazi wake, mama na baba mzazi, na ile hali ya Watanzania kuumizwa imemuingia vibaya zaidi. Wengi huwa anafanya simulizi za video za mwanadada huyu mpambanaji mwite Mange Kimambi, lakini hakuna video ambayo imeteka hisia zangu kama video imefanywa na Mange Kimambi. Hii video anaongelelea vitu vingi ambavyo vimefanyika nchini Tanzania. Ikumbukwe wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi kulikuwa na maandamano nchini Tanzania, na ni maandamano ambayo ilipelekea vurugu mechi, wananchi kupigwa risasi, wengine kuumizwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi. Sasa Mange anawaambia vijana wa majenzisi ya kuwa anajua kila kitu wanaopanga hawa majenzis na wasirudi nyuma, kwa maana hii ni vita ambayo bado inaendelea, haijaisha. Sasa anasema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan amewaua Watanganyika bila kujali. Amewaua Watanganyika ambao walikuwa wanapatikana maeneo ya Tunduma, Mbeya na sehemu zinginezo nchini Tanzania. Sasa hapa Mange anasema kuwa wale Watanzania ambao wameuawa ni zaidi ya 10,000, na pale ambapo Mama Samia Suluhu Hassan siku moja atatoka madarakani ndio watu watapata kujua hali halisi ama habari ambazo zinaendana na kile ambacho kilifanyika Oktoba tarehe 29 mwaka wa 2025. Wakati wa uchaguzi kulikuwa na maandamano ndio, na ni vijana ambao walikuwa wanadai haki zao. Lakini sasa jeshi la polisi na watu ambao wanaaminika ni wanajeshi kutoka nchi jirani ya Uganda waliwashughulikia vijana hawa. Wengine waliuawa, wengine waliumizwa, wengine pia wakatekwa. Na Mange anasema kuwa jeshi la polisi lilikuwa linaingia katika makazi na kuwatafuta vijana, kuwatia mbaroni, kuwapiga risasi na vile vile kuwaumiza wale ambao waliwapata katika sehemu husika. Video ambayo ina hisia kubwa zaidi. Mange Kimambi ameongea kwa hisia za ndani zaidi kuhusiana na machafuko ambayo yalifanyika nchini Tanzania. Ikikumbukwa huyu ni mwanadada mpambanaji ambaye huwa analeta hamasa kubwa zaidi na following yake pia ni kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, yani watu wanamsikiza. Ikumbukwe juzi kumekuwa na stories ya kuwa mwanasheria kutoka nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Hamza Johari alitoa taarifa, anasema kuwa ima faima ni lazima wamkamate Mange Kimambi, wataweka miadi na serikali ya Marekani ndio hakikisha kuwa Mange Kimambi amekabidhiwa serikali ya Tanzania. Lakini ukiangalia kwa undani unapata kama huyu ni mwanadada ambaye yuko kule Marekani ndio, na ni kama ameshapata uraia wa Marekani. Sasa ile hali ya yeye kuchukuliwa kupelekwa Tanzania kuwajibishwa kisheria itakuwa ni mtihani kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nimekuwekea video hii na angalau upate kujua hali halisi kile ambacho alichokuwa kikisema Mange Kimambi kuhusiana na uchafuzi ama machafuko ambayo yameshuhudiwa nchini Tanzania, watu kuuawa, kuumizwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi kabla, wakati wa na baada ya uchaguzi nchini Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare. Lakini kuna wale ambao wamedondosha comment zao kwenye video hii ya Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Nuruvazi, ameweka emoji kadhaa za makopa ambazo zimepasuka na vile vile akaweka fire. Alafu mwingine anajulikana kama Lilo Bag anasema, I'm sorry, I don't understand, but I do pray for Tanzania and the people who are struggling, fighting and hoping for better future. For all those who have lost their lives in this horrendous massacre, may your soul rest in peace, and may deepest condolences to all those who have lost their loved ones. May the angel guard over the motherless children. I hope somebody will care for them. Tanzania, please don't lose hope. Alafu ZK_digital anasema dada wa taifa, kanyosha mikono juu. Irene Lole anaweka pale emoji za mtu ambaye ameangua kilio na emoji kadhaa za makopa ambazo zimepasuka. Sahaba ameandika chuki ya Wazanzibari kwa Watanganyika haifichiki. Alafu CS my girl anasema mioyo inavuja damu walahi, nikiamka nalia, nikilala nalia. Alafu akaweka emoji za mtu ambaye anaangua kilio. Rehema Mwaka Mogile ameweka emoji kadhaa za makopa ambazo zimepasuka. Alafu huyu anajulikana kama Chosen rather underscore off anasema mio imejaa chuki na visasi vya ndugu zetu, na tukisema kidogo wanatuita wahaini. Alafu mwingine anajulikana kama Happy Captain Tesha anasema hivi, twendeni mbele turudi nyuma. Kati ya waliouawa kuna hata Zanzibari mmoja? Kama hakuna basi Tanganyika tujitafakari sana. Alafu huyu mwingine anajulikana kama Man from Shewa anasema irudiwe, Tutakuwepo. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi baada ya kufanya video moja ya takriban dakika 14 na ameongelelea issues tofauti tofauti, yani ile hali ya Watanzania kufanyiwa ukatili wa hali ya juu, na vile vile nimeona mahala fulani hapo pia amewataja baadhi ya wasanii ambao waliamua kujitia hamnazo na kusapoti serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini sasa hii ndio wanajitokeza wakisema pole kwa Watanzania. Nimeona kama amemtaja msanii ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz, amemtaja Marioo, akamtaja Alikiba, akamtaja Harmonize na Billnass. Sasa hawa ni baadhi ya wasanii ambao walikuwa na sapoti serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na vile vile walikuwa wanaonekana katika kampeni za CCM maeneo tofauti tofauti. Sasa Mange anasema huu ni unafiki wa hali ya juu na hawa wasanii ilifaa hapo mwanzoni ndio wajieleze, wajitokeze, waseme vitu ambavyo vinawakwaza katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare. Ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kasi zaidi. Ite Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Fanya ushenzi aliofanya Samia. Nao nilikuwa simwamini Polepole alivyosema Magufuli kauliwa, na sikumwamini kwa sababu Polepole nilikuwa nimemchukia sana kipindi cha Magufuli, na nilimchukia. Watanzania mpaka leo hamnielewi why nilichukia kipindi cha Magufuli. Nilichukia kipindi cha Magufuli sababu nilijua atakayefuata baada ya Magufuli naye atajaribu kuwa dikteta. Sasa hivi tumepata dikteta ambaye anawachukia Watanganyika. Yeah? No matter what. Naomba Gen Z nchi nzima, wa mama, wa baba mliozika watoto, ndugu jamaa na marafiki mliozika watu, msikubali kutii. Msikubali kutii, kwa sababu mkisha kubali kutii, mjue na watoto wenu watakuta hii hayo hayo. Hatukubali kutii. Lazima Tanganyika iwe huru. Na ndugu zangu, msinione kimya, siposti huko, napambana. Napambana.